Wendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
Kaeni chini, Mungu awabariki sana. Situpigie Mungu makofi mazuri, watu wa Mungu. Ni Mungu anastahili makofi kila wakati, sababu tunasemanga mara nyingi na tunarudia mara nyingi that God is good and all the time. Mungu anabaki kuwa mwema na inasemekana that one is his nature. Bwana asifiwe. Hivyo nimeshukuru kuona hapa wachungaji wenye wako huku, mke wa mchungaji na viongozi wa makanisa tofauti wale ambao wako katika hii makao. Mungu awabariki sana, naomba awatendee mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Majina yangu ni hayo, Reverend Simon Njoroge Mutugu, nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Haleluya. Deno ni rafiki yangu, amekuwa rafiki kule Mwihoko, akifanya biashara namuona shughuli zake nyingi, na tulikuwa tunapita pita naye namna hiyo. Bwana asifiwe. Na nimeimuona kanisani kwetu mimi, kuna nyakati nimeimuona kanisani kwetu kule nyuma, kanisa ni kubwa, iko na washirika wengi. Nimeiona Deno kule ndani na ameishiriki nasi. Bwana asifiwe. Pamoja na mama yake pia. Kwa hivyo wakati nilisikia hii mambo, hata mimi nilisikia ni kweli kuna kitu kimetendeka, na nikaamua kuwashikilia. Bwana asifiwe. Kaamua kuwashikilia mpaka dakika hii na siku ya leo, hata nikaacha mambo mengi sana. Leo nakuwaga na service kubwa sana kanisani, nikaamua nitaiacha ndio nikuje nitie hii familia nguvu na niwaambie ya kwamba Mungu anawapenda. Bwana asifiwe. Mungu anawapenda, Mungu anawajali na anawajua na majina yao. Haleluya. Na Deni sasa tayari ameenda na hatuna lingine. Mimi kenye kimefanya nitoke Githurai niache hiyo mambo yote umesikia ni sababu yako uko hai wewe. Tero cio ngĩ nĩwe ndĩrandiru nayo mũthĩ. Mũgeithie na Gĩthweri nginya Gĩthũngũ mwari. I'm dealing with you today. Sasa tusahau na Deno. Tudeal na sisi tuko hai. Sisi tuko hai, sisi tunapumua. Tuone ni ya kwamba ni aje tunaendelea na maisha na tuweze kurekebisha kwenye tunafaa kurekebisha, na pia tuweze kuendelea na kazi nzuri wenye wanafanya kazi nzuri duniani, wazidi kuendelea nayo kabisa. Bwana asifiwe. Na si Mungu atakuwa mwaminifu. Kanisa ndiyo umesikia, Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Bwana asifiwe. Hii ni hiyo headquarter ndiko Githurai, mimi ndio nakuaga kule Githurai pale Dagamatu Mwihoko Ward, hapo ndipo mimi nakuanga, although ni nyingi sana, ni nyingi sana hapa Kenya. Na matumainio yangu ama haja yangu kubwa ni kufungua makanisa mingi duniani, na wazidi wenye ninatuma anazidi kuendeleza habari njema ya Jehova ileteao uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ukienda kwa YouTube zako, hata ile mambo tulihubirie, mahubiri tulihubiri usiku wa jana kule Mwihoko, ukienda katika YouTube ama Facebook at Reverend Simon Njoroge M, Reverend Simon Njoroge M utaikuta pale, na at Emmanuel Breakthrough TV pia iko pale. Kwa hivyo by tomorrow saa 6 hivi hii mambo yote itakuwa live. Bwana asifiwe. Sababu lazima tuhubirie watu habari njema, neno la Mungu ni lazima lienee. Haleluya. Na njia la kulieneza ni njia kubwa, kwa hivyo lazima tufanye kazi kwa bidii. Haleluya. Leo nataka tuongee neno kwa ufupi sana, sitaki kukaa. Nataka tumalize turudi manyumbani. Na lakini nataka tuongee maneno ya Jehova, maneno ya Jehova ndio litutie nguvu na uwezo wa Mungu uwe juu yetu. Bwana asifiwe. Na maana inasema kitabu ya Ayubu 14, ama uko na Biblia yako enda pale. Na please ingekuwaje hapa uko na simu unajua iko on, inasalia nikiwa hapa. Ama wewe uko na kasimu kulianga wakati pastor wenu anaendelea. Let me tell you, hakuna wakati utatoka kanisani na baraka. Utatoka na mashida yenye hujaiona. Ni vizuri kama tukienda kwa mambo ya duniani yenye inahitaji iko na seriousness mahali kwingi. Sina viango asifugeni simu zenu. Fugeni ofisi zenu za duniani wakati mwingine. Na mna concentrate na mambo. Hata tukifika kanisani, just close. Funga hiyo ofisi yote za duniani wakati ambapo kuna presence ya Mungu iko mahali, ama wakati kuna ibada, jiachilie Jehova. Haleluya. Yaani unaweza kuwa unaitiwa na mtu kazi na uko kanisani. Na watu huitia watu kazi Sunday mara nyingi, ama wakati kuna ibada unaitiwa kazi, hizo kazi nyingi mnakopagwa.
Haleluya. Nginya ukaiga kawaita ngithi. Fadhali ningegojea kanisa ishe, nilienda wapi? Nilienda kukopwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatuna lingine ila tu tumshukuru Jehova tunapojua ukweli na set free na our life. Ayubu 14 verse 1 inasema hivi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, naye hujaa taabu. Mtu yote akizaa zaliwa na mwanamke duniani, akizaa zaliwa na mama yake, ni vizuri kuelewa ya kwamba hata kama ataishi miaka aone kama ameishi ngapi, aone kama ameishi ngapi. Kuna watu wanasemaga mimi natamani kufa na 140, 130, 120. Jana nilikuwa mazizi ya mtu wa 104, 105 pale na bado waliodo. Haleluya! Ni vizuri kuelewa siku zote tuko duniani ni siku chache sana. Bwana asifiwe. Maana inasema ni siku chache sana, lakini Mungu akasema ukimtii na umheshimu, haswa kama mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida akikaa kama Mungu, akule vizuri, akunywe vizuri, doma kuashe hizo vitu, ana uwezo wa kukaa 70. Haleluya. Mtu ambaye amefurahisha Mungu kabisa ana uwezo wa kukaa mpaka achokeshwe na dunia. Are you getting that? Kuna 70 ya binadamu wa kawaida. If you make God happy, kuongeza miaka ya kuishi mpaka uone wana wa wana wako. Hiyo ni Zaburi inasema hivyo, wana wa wa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku si nyingi ambazo tunaishi hapa duniani, na kila mtu ni kuhakikishia, ni kuambia kwamba ataenda. Everybody, even me as a pastor, I will vacate one day. Na watu wa Mwihoko, sababu nimeishi Mwihoko sana, kuna wakati utasikia tu miaka itakuja mingi sana ya kwamba unajua ule mchungaji inaanzaga hivyo masaa ya jioni. Ma mtu ameenda masaa ya saa 8 saa 9 pale jioni. Unasikiaga unajua ule mhubiri anaitwa fulani, ule anaitwa fulani. Sasa unaanza kuuliza mwenzako, unamwambia atiwenda kuga atia. Kila mtu wakati wake unafikaga wa kustua watu wiki moja mbili, alafu anasahaulika. Hata upendwe na nani, bibi yako, bwana yako, tayari ndipo utasahaulika tu siku moja. Hallelujah. You will be forgotten, my friend. Utawika tu wiki mbili tatu, ulikuwa mzuri mwema nini, lakini finally umeondoka. Naye anasema zimejaa taabu, taabu sijalipa nyumba, na ikiza mtoto wa Bwana nitafanya nini? Mimi ni mgonjwa, naenda kazi wapi? Hizi maziku zote zimejaa taabu. Haleluya! Zimezaa kutaabika wakati mwingine, na ndio sababu naambiaga watu wakija kuokoka wasidhani kwa Yesu ni mzaha. Hapana, tunapitiaga mambo mengine mazito sana, mazito, taabu nyingi wakati mwingine. Ila we baba ndio andu mecige twahonoka riu ni gukomaga tugokira twakorwo rĩera no ithaka. Kuokoka ni kusema umeanza vita na shetani. Na shetani sio mchezo. Hebu jaribu kuokoka siku moja. Wewe ambao hujaokoka ndio utajua shetani ni nani. Ndio unaona kuna mtu anaweza okoka leo abackslide kesho, aokoke tena abackslide karibu mara 50. Ona kabosi ogeragia. Haleluya! Zimejaa taabu, naye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Ni si unajua kivuli? Kivuli ni kitu unaona masaa ingine alafu unako. Ni masaa ingine kivuli unaona haiko. Kiruru unaona hakiko tena. Na maana nasema wala hakai kamwe. Naye je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye na kunitia katika hukumu pamoja naye. 4 inasema ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kitu kibaya ni kibaya. Mto baya ni baya. Hata watu wanajua kazi wa Nairobi wanajua ati mto fulani hakika inatiriza maji mabaya. Maji mabaya. Kitu kizuri hakiwezi toa kitu kibaya, nacho kitu kibaya hakiwezi toa kitu kizuri. Huyo ni binadamu. Ni aidha binadamu awe mbaya ama binadamu machoni mwa Jehova awe mzuri. Hapa tumekaa hapa, kuna watu shida sana na tuko naye hapa. Hapa kuna mtu ndiye subua kwao. Yaani hapa kuna mtu ndiye subua kwao kabisa, isipokuwa ni yeye amani ingekuwa nyingi. Yaani mtu kila wakati anatoaga mambo mabaya, anatoaga ubaya, anahiziki, yaani anapumuaga ubaya. Maandiko imesema mtu mwenye anatoa kitu kizuri anatoa kizuri, na mtu ambaye ni wa kutoa kitu kibaya anatoaga kitu kibaya. Haleluya. Uliza your neighbor, wewe ni wa aina gani? Muulize wewe ni wa aina gani?
Kwa boma yako mzee wako akiulizwa kama umeokoka anaweza sema ndio. Kama mama. Mama venye uliacha kwako nyumba asubuhi, tukutane na mzee atare huyuko, tumuulize bibi yako fulani ameokoka. Unajua ukitaka kujua mama ameokoka taimana na mzee. Wacha na hii sarakasi ya kanisani, wacha na mambo mingi ushuhuda mrefu. Aka tafuta mzee wake. Omorie ina Kamau tumwona kanitha-inĩ serious ĩ. Ukwira koe koe mwega ndĩ na Ngai nĩingĩhonokete. Kama bibi yangu hivyo anakuwa kanisani ndio anakuwa nyumbani, ningeokoka kitambo. Haleluya. Najua kuna wazee pia sita wako kanisani lakini wakifika manyumbani ni wengine. Bwana asifiwe. Nimesema ni either uwe mbaya ama uwe mzuri. Haleluya. Hiyo mambo lazima ipelekane hivyo. Either uwe mbaya ama uwe mzuri. Hata pasta kama mimi, kuna mapasta ambao ni wabaya kabisa. Ni hata mabishofu wabaya. Kuna mabishofu unaweza kuta ako na bibi lakini kengine maha. Lakini sasa na microphone huwezi sema. Yeni ama anakunywa chupa mbili ya Tusker. Yeni nimesema ni either uwe mzuri ama uwe mbaya. Hey, uliza your neighbor wewe kwa muulize your neighbor vizuri wewe kusema kweli unakuwa wa aina gani muulize. Pengine ndio unafikiria kana hapo watu kuokoka hapo kweli. Bwana asifiwe. Ni unajua niliambia Wakristiano wengine, Wakristiano kuna kama walekewa na stari. Kuna Wakristiano hawatatukana na ile maneno makubwa, ile inatukana nako na marefu nje na huko. Lakini Wakristiano nikawaambia ujihadhari, kuna kamtego stani aliwekea Wakristiano wengi. Unakuta akiwa kwa nyumbani aikasirika, kuna tumaneno anaitanaga na hadhani anatusiana. Na kasirika na mtoto anamuita panya. Hajatusiana? Ng'ombe hajatusiana? Wale watu wameokoka wanaitanaga tumajina twa domestic. Unajua domestic ni ile kitu umeshinda nayo hapo, panya imepita ukiona, pusi imekunywa maziwa umekasirika. Sasa ndio ujitoe ile kukasirika, unabidi tu itane pusi. Wakristiano hawaweki wako hiyo level na hutaingia mbinguni. Ng'ombe, ng'ondu, pusi. Ingine ni gani? Thina kũu ngũkũ ĩno. Haleluya. Uliza your neighbor mwisho aliitana gani? Muulize mwisho aliitana gani? Haleluya. Kwa kuwa siku zake zimeamuliwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mpaka yenye asiyoweza kuipita. Reason here. Maandiko inasema Jehova ako na mahesabu yetu, mahesabu ya miezi na miaka. Haleluya. Na anasema pia binadamu yote akizaliwa leo tunashangilia sana kamezaliwa. Hata mimi niko na kabibi kadogo, niko na kabibi sasa kako na miezi. Nisikia bibi yangu akisema, unajua bibi ndio hujua miezi ya watoto na miaka, kama mjui bibi ndio hujua. Ni kuna wakati nenda hospitali nikiulizwa ako na miaka ngapi huyu? Nitanogona kiasi kabla nijue. Lakini bibi ukimuuliza anasemaga ni wa mwezi wa 4 tarehe ngapi mwaka, anajua haraka. It is registered in sisi tunaregister sisi huwaga tunaregister biashara na maendeleo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku zake zimeamuliwa na hesabu ya miaka yake pia ya miezi unayo wewe, na umemwekea mpaka yenye hawezi pita. Listen here. Katika hii dunia kuna kitu lazima tujihadhari, watu wa Mungu na wazazi hapa, munielewe na munishike kama mchungaji. Kama Mungu amewekea watu mipaka, ni vizuri kuelewa ya kwamba mpaka shetani hararagi alipojua umewekewa mpaka wa miaka yako na Jehova. Haleluya. Na anapojua hivyo, shetani kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba amekuletea ile mipaka isiyotokana na Mungu. Kama kuna mipaka ya Jehova, ni vyema kuelewa pia kuna mipaka ya shetani usipojihadhari katika hii dunia. Hatukuona watu wameuawa kana wanatupwa River Yala. Hatukuona. Ni mara moja tumekuta watu wametupwa mahali. Haleluya. Ni sababu pia hii dunia tuko, kuna watu wakati mwingine huwa very busy kuhakikisha ya kwamba either ni manyumbani, either ni hoya kukorofishana kwa hoya na wao kwa biashara hoya, unakuta watu wamepanga fulani lazima aondoke dunia. Mipaka hiyo yote lazima tukatane nayo, ni ya kisetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Salimia neighbor yako, mwambie elewa hivyo. Let me tell you, kama kuna kitu unafaa ukatana nacho kwa boma yako mzazi ni kifo. Kama kuna kitu unafaa ukemea na uchungu mwingi sana ni kifo, my friend. Vifo vingine hazikujaga wakati unafaa. They are called na Kiingereza premature. Na hizo death ni lazima tusiombee sana, tukatane nazo kabisa. Zimejaa barabarani, hata tukija tumekuta ajali mahali. Vifo ni nyingi sana, zingine ni premature, zingine ni kupangwa. Na nilifunza watu venye vifo vinapangwa. I taught people, nimefunza watu, ukienda kwa YouTube utaona venye vifo vinapangwa. Kuna watu wanaweza kaa chini mahali wapangie mama yako kifo. Ama hamjuagi hivyo? Kuna watu wanaweza kaa chini mahali wapange kwako mtoto ajinyonge. Unakuta mtoto ni mwerevu, ati sababu ya kuerevuka kwake amefanywa mwendo wazimu na masomo. Masomo gani? Mimi am a graduate. Nimekuwa mwendo wazimu. Hii nimesoma sana ukiniona hapa. Na mimi najua masomo ni mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, mzazi, baba na mama, wakati unaona boma yao kuna nyota fulani inataka kupanda, ni wewe kujituma kwa Jehova kabisa. Sababu nao wachawi hawatakupa nafasi. Ukiona kuna mtoto mwerevu, ukiona kuna baraka iko kwa mama yako, anza kuandaa kuprotect hiyo baraka. Otherwise, wachawi ni wengi na devil worshiper. Mimi hapa mnaniona hapa, ndio hii kanisa isimame ya Emmanuel kuita mafauda. Ile kanisa nilitokaga ndio nilikuja kugundua kumbe dunia iko na watu wengi. Na kwanza kanisa hizi tuko nazo, kanisa ndani huko ndiko mambo inakuwa. Let me tell you, ukitaka kuishi vizuri, hiyo kanisa unaenda ndani yake, jua ni wewe umeitwa peke yako na Jehova, jiombe yake usiku na mchana. Kuna watu ambao mnaweza kuwa nao kanisani, hawafurahi ukiwa na ng'ombe. Hawafurahi ukiwa na ng'ombe, hawezi furahi ukiwa na gari. Mimi nilichorewa na mchungaji, ndio hii kanisa ianze, nilikuwa kanisa ingine. Alinichorea vizuri, alipojua amejichanganya na ukahaba na mapombe na mambo mabaya, akanichorea. Alipoona kanisa inaisha, akaniambia anataka kuniachia kanisa yeye aondokee. Akanipatia ordination, akaniita bishop. Ile mafuta nilimwagiliwa na ndivyo nilitaka watu wengi. Ngoja nikuambie, after 3 months, ngoja nigojeke. Ngoja nigojeke. Kuojeka siponi. Naenda hospitali Kiambu, Thika, Kenyatta, siponi. Na hata nikimuita akuje aniombee, hakuna wakati alikuja hata siku moja. Na ni mtu ambaye nilikuwa nimekaribia sana kwa kanisa. Haleluya. Niliishiwa na kazi. Bibi yangu mtoto alikuwa naye ameshika mimba 2018 pale. Ikasumbuliwa na hiyo mafuta ya ujinga ujinga ya wachungaji wengine mpaka mimba ikatoka. Alienda kuoshewa Ruiru. Karudi naye kwa nyumba. Na by the way, mama warogi wengine ni wabaya sababu hata kama alitoka tulirudi kutafuta mwingine tukakosa, imagine. Urega mwana tondere kwa igire niko na wawili, sasa niko na watatu. Ninaona wawili hawatoshi. Mimi naona hawatoshi. Nahitaji watatu na wanne. No agaga tatu nikagire guka. Ni uru muno gwicaria mwana akaga ni thoni nyingi muno. Ni wacaria mwana ndaro hakuji. Finally Mungu akaniambia venye nitafanya, nikaamua kuomba mpaka Mungu akaonekana maishani. Na niliepuka kifo baya sana. Ilikuwa kifo baba ũngĩagĩtirwo tĩri njũĩ Njoroge nĩakua ndakigũrũkĩte wiki mweri ĩrĩ we. Nilikuwa mwenda wazimu wiki miezi mbili. Maisha ikawa mabaya. Nilikuwa naishi kwangu na panya kama 32. Panya zimerushwa. Unaamka asubuhi ile wali mlibakisha jana pale kando kando mnakuta imelindwa na panya. Panya hazina haraka, panya nono. Mpaka tulikuwa tumejifunikia na bibi, unasisikia ndani ya blanketi. Hazikuwa na aibu. Tena neighbor warogi ni wabaya sana. Nilikuwa nimepangiwa kufika mwisho, ndio hii nyota isifike mahali imefika wa leo. Haleluya! Na hiyo kanisa sababu imeikuwa huku, nadhani Mungu ameimaliza. Hiyo kanisa imeikuwa huku, imeikuwa huku. Ya devil worship kabisa. Hiyo ndio kanisa tu ninaweza kuwashua ni ya devil worship. Hata Kizito iko. Kitaka kujua iko wapi Kizito, uliza mtu ametoka Kizito atakwambia. Kanisa baya. Ng'ombe zinakufa, watu wanakuwa ovyo ovyo, mama kuvuja damu bila sababu. Sababu kuna warogi duniani. Haleluya! Lakini Mungu alinisimamisha, nikafound the church ilikuwa yenye ilikuwa nataka nisifound na isiendelee, ndio hii iko online na Mungu ameinunua na ile njia hujaiona. Haleluya! Tell your neighbor hutakufa mapema, mwambie hivyo.
Msalimie mwambie hutakufa mapema. Ndio kama kuna roho ilikuwa inakupatia kufa mapema, ishindwe katika jina la. Kama kuna kiroho kilikuwa kinapanga kwa boma yako kilio kisio cha Jehova, Mungu akiondoe kutoka leo. Hata hii boma hii ambayo tumekuja siku ya leo, hiyo lazima tukanzo hiyo mambo kabisa. Hii mambo sio mambo mazuri. Haleluya! Na kama uko hapo umekuwa ukiandama boma hii, usihadhari sana. Tutaomba maombi makali sana. Mtoto huyu ni mdogo sana kuacha wazazi. Haleluya! Bwana asifiwe. Kuna mipaka ya Jehova ambayo anatuwekeaga tuifike tukiwa tumezeeka na mpaka tuage watoto wetu tuwaambie mimi niachilieni niondo. Uachie mambo. Ni vibaya sana kuzika watoto. Unafaa kuwazika watoto, wanafaa kuzika wazazi. Sasa kwa hivyo hii mambo ingine lazima tuombe sana. Hii sio mchezo. Amemwekea mpaka yenye hawezi pita yeye mwenyewe. Kwa hivyo kuna mipaka ya Jehova yote ambayo ni ya kisetani, tumesema ishindwe katika jina la Haleluya. Ni ukiota na kifo omba sana, ukiota na kifo mahali omba sana, ni vizuri kuombaga. Na Mungu anakuwa mwamini. Danieli 12 inasema hivi. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamae upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake au haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Listen here. As we have secretaries in the school, in the hospital and everywhere the corner. Ukienda hospitali si unakutaka secretary pale kazi zote sijui here ama shule kuna masekretari kama venye kuna matureza na mambo kama hayo. Pia Jehova ako na sekretari wake. Na sekretari wake maandiko inasema ni Mikaeli, mwenye habari jemedari mkuu, mwenye habari kazi yake ni kuchukua kitabu hata wale wako nacho kutoka asubuhi na usiku mzima, akisaidiana na wasaidizi wake kuhakikisha ya kwamba amenakili matendo yako. Unaona kwenye umelala leo, kwenye umelala leo, yaani hata kwenye umepitia simu yako sijui umeandikia nani na nani message, hiyo yote inajulikana. Hata kama unafanya peke yako, kama umejificha, hujajificha Jehova, mbingu linakuona. Haleluya! Atasoma jina na Maria sema itakuwa wakati wa taabu kubwa, na wenye ambao wataonekana kwa ile kitabu. Maana inasema ya kwamba pale bili tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Kwa hivyo kuna kitu kimoja kinakugojea kulingana na matendo yako. Tell your neighbor your actions. Matendo yako ya daily service. Hiyo matendo unafanyaga usiku na mchana, ngoja nikuambie, inaandikagwa mahali na utaepuka. Mikaeli ni mbaya na ndiye secretary. Utakuta mtu anakaa kimawe mawe. Na atasoma jina kulingana na matendo yako yenye uliishi nayo hapa dunia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Uliza hiyo neighbor ikisomwa kama leo anaweza elekea kwa furaha ama kwa taabu. Tauria neighbor waku atiriri, ũngiuma thĩ ta ũmũthĩ rĩ, ũngĩthiĩ gĩkeno-inĩ kana kĩeha-inĩ? Si maandiko imesema wengine wapate uzima wa milele after kusomwa, wengine aibu na kudharauliwa milele, nao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Kwa hivyo haswa mchungaji kama mimi hapa, na unahubiriaga watu habari njema, unawajulisha kuna Jehova, kuna mahali tunaendaga, ati wewe tukifika mbinguni zaidi ya uzima utang'aa kama nyota, utang'aa kama nyota. Haleluya, utang'aa kama nyota tukifika mbinguni. Mimi nataka nikiendelea kumalizia, kuna mambo nitasoma hapa. Najua mimi sio mchungaji nakwambia ukaache dhambi. Nitakwambia ukaache na dhambi ni hii utaacha. Bwana Yesu asifiwe. Ni hii utaacha.
Unajua kuna haja nikwambie uache dhambi, utashindwa dhambi ni gani mchungaji? Nitakusomea. Hii mambo nitasoma hapa ikiwa imeteremshana, hata Mikaeli ataitana hivyo register. Hii rukoro that way. Haleluya, uko na Biblia yako enda Galatia haraka. Isisemekane nimesoma yangu kama Njoroge. Toa kamera kuja hapa ndio uchukue mpaka nyuma yako, utabarikiwa. Kakuja hapa area hii, pigie makofi mazuri, kuja tu pole pole. Haleluya. Sikiliza hii mambo. Hii mambo nitasoma hapa. Kama unaifanyaga wewe. Hata kama unaenda kanisa gani, enda kabi. Ona kwa kanitha ĩrĩkũ ũthiĩ biũ. No kanitha ĩrĩa njega nĩ ngoro yaku. Ngai akarora ngoro, ndakarora building ĩyo mwakĩte hau. Nona kanitha mwakĩte ta na mũkagemia na itambaya ta gwitũ. Kanitha yetu ni lebo. Kanitha yetu ni lebo, maana hubiri ni lebo, baba ameirembesha. Na ndĩretĩkia ũguo noguo ngoro cia atumia a kanitha ituĩko ihana i. Ciarĩ ndĩ warora ngoro cia atumia acio wona ta imĩte na gũkũ. Ngai. Ndumĩra gĩtambaya icio igatharũranio ũcio. We ũragoka kũgemia hau nĩ na kĩwĩiru. Nĩigemire kanitha nĩ njega, inaonekana ni rembo rĩu rĩ, andũ ngoro ikoragwo ihana ũguo ciarĩ ũkĩona biũ ta nduĩrĩria. Ndũĩ gũtirĩ wathiĩ na ũrĩa ũngĩ nginya niĩ. Kwanja niĩ makandokera tene tondũ niĩ ndĩ thũ nyingĩ, nĩ njaragia mangakĩa thũ rĩ. Hunjia ta niĩ mathiko magake magokwo mũno. Gokagwo mũno ahunjia ta ithuĩ. Nĩgetha atigĩrwo ndanokĩra rĩ. Rĩu maũndũ ma kũhunjia haha itegũkĩendwo nĩ andũ amwe, no njĩre ũcio ũngĩ tondũ wa Jesũ nĩ ũkũnyenda. Haleluya! Galatia 5. Hii mambo nitataja hapa kama unafanyaga, unaenda kwa shetani siku moja. Galatia 5 mstari wa 16. Basi nasema huyu ni Mikaeli yule alipoona mbinguni kunaenda watu wachache. Unajua aliona kwa maono akaona watu wenye wanaingia motoni kwa shida ni wengi, wenye wanaingia kwa Mungu ni wachache. Akapiga duru, we kutena namna gani? Akasema enendeni kwa Roho. Kwa hivyo namba 1, kama unataka kufika mbinguni usisemage umeokoka tu peke yake, ni uokoke alafu ujazwe na Roho. Kuokoka ni kama kuoga, uende kwa babu vae nguo mzuri bila fare. Bila fare. Unaenda Nairobi umeng'ara, uko na kibeti kwa barabara, bila fare utafika kule unaenda. Unahitaji nini ndio ufike? Na kuokoka ni kuema, ni kuoga. You require the fare which is the Holy. Unajua ukipata Roho wa Mungu una uwezo wa kujua mpaka ile kazi Mungu alikuleta hapa duniani kufanya. Na mtu ako na roho kumroga ni gumu. Na kama utajaribu, ya mwisho utashindwa. Haleluya. Anasema wala hamutatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hivyo wakati unaongozwa na Roho, mwili lazima uweze kabisa. Mwili lazima ufinyilie kona fulani, uweze kabisa. Mwili unapokuambia unataka hivi, unamwambia hapa. Tauga akiri mwili twinaguo wa Dennis. Ũyũ no mwĩrĩ. Ũrĩa ũramũhenereria gũikara thĩ gũkũ ũrĩa ekwenda. Ũyũ mwĩrĩ haha. Ũraikarire gũkũ thĩ. Mũndũ agĩthire kwĩ mwene. Rĩu twĩna mwĩrĩ haha. Ĩĩ, rĩu ũngĩona Dennis ũrona andũ makĩmaka. Tene mũramuona mũkaga kũrĩra nĩkĩ? Ũramuonete mũcwe mũraga kũrĩra nĩkĩ? Haleluya. Bwana asifiwe. Maana inasema tukiwa duniani lazima tujihadhari kamwe tamaa za, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Mwili lazima uchuke sana sana. Mwili ni wa hapa duniani, mwili ni wa hapa, ndio tunakipeleka pale, lakini uhai ulitoka kwa mwenyewe. Unajua uhai unatoka kwa Mungu, uhai unatoka kwa Mungu, lakini miili ni yetu, miili ni yetu, miili ni sisi tunaudaga. Unaonaga mtoto wa fulani anakaa mama yake ama baba yake. Kaduonaga we. Yini ndaumie kihana mami ni hana uciare ni tondu mami hana u. Mothe na mami nio mandurire. Ni waliniuda. Kwa hivyo mimi ni wao, ati wao itachukuliwa, wataachwa wakitaabika kwenye watanipeleka kimwili changu. Sababu mwili ni wa mtu, mwili ni wa familia. Mwili Mungu ana deni, wewe ndio uliuda ukaleta. Kwa sababu mwili utamani kushindana roho, kushindana roho, na roho kushindana na mwili. Kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Kupigana ni kusema mtu wa roho na wa mwili wanaishi kwa vita. Ukiambia mtu aache pombe, anakuambia ilibariki. Na sasa ilibarikiwa, Mimi kama mchungaji nimekutana na watu wengi sana ambao wamekufa na pombe. Yesu alibariki pombe gani? Yesu alibariki pombe gani? Alibariki orotawai na sio ikunywa yake ati uendaye kwa duka ukanunua. Mimi kwetu napeanaga na kakombe kadogo. Kaona kakombe natumiaga kupea watu. Kadogo sana kanakaa hivi sijui kako na to kadogo. Na ninyona andũ amwe ndamahe no maracũna iromo ngarigwo. Nĩ ningĩ na maĩ thĩinĩ no ũrona no mũndũ ekanga rĩ. Angĩocuba ndangĩtiga. Kwa nini nasema itumike sababu ya tumbo? Bwana asifiwe. Niguo sasa nikiona ona ũngĩona iga no honeke kangi. Haleluya. Pia Mungu mtu aache pombe, hapana, ilibarikiwa. Kane na Blue Moon. Ndio zilibarikiwa. Sasa zinagusa maini kwa tumbo. Haleluya. Wacha kuvaa hivi, my dress my. Hiyo vita ikomi, hiyo vita ikomi. Shetani sasa ako kwa juhudi kutafuta watu wa kukaa naye siku moja. Na amepata. Wehe. Shetani lazima atafute mpishi wa kwake siku moja. Lazima atafute mtu wa kumvulia nguo siku moja, wa kumjengea mahali anahitaji kujengewa na huko kama kutahitaji kujengwa huko kwake na kufanyiza kwa watu kazi ya kifirauni. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio shetani lazima tumpige kabisa. Umpigage kama mzazi. Unampiga kabisa asije akachukua mtoto kwako hivi kiholela ama mtu fulani.